Mathayo mlango wa 15. Kisha Mafarisayo na walimu wa Sheria wakafika kutoka Yerusalemu, wakamwendea Yesu wakamuuliza, "Je, kwa nini wanafunzi wako hawajali mapokeo tuliyopokea kutoka kwa wazee wetu? Hawanawi mikono yao kama ipasavyo kabla ya kula." Yesu akajibu, "Kwa nini nanyi mnapendelea mapokeo yenu wenyewe na hamuijali sheria ya Mungu? Mungu amesema, 'Waheshimu baba yako na mama yako, na anayemkashifu baba yake au mama yake lazima auawe.' Lakini ninyi mwafundisha ati mtu akiwa na kitu ambacho angeweza kusaidia nacho baba yake na mama yake, lakini akasema, 'Kitu hiki nitamtolea Mungu,' basi hapaswi tena kumheshimu baba yake? Ndivyo mnavyodharau neno la Mungu kwa kufuata mafundisho yenu wenyewe. Enyi wanafiki, Isaya alitabiri sawa kabisa juu yenu: 'Watu hawa, asema Mungu, huniheshimu kwa maneno tu, lakini mioyoni mwao wako mbali nami. Kuniabudu kwao hakufai, maana mambo wanayofundisha ni maagizo ya kibinadamu tu." Yesu aliuita ule umati wa watu akawaambia, "Sikilizeni na mwelewe. Kitu kilichomtia mtu najisi si kile kiingiacho kinywani, bali kitokacho kinywani, hicho ndicho kimtiacho mtu najisi." Kisha wanafunzi wakamwendea wakamwambia, "Je, unajua kwamba Mafarisayo walichukizwa waliposikia maneno yako?" Lakini yeye akawajibu, "Kila mmea ambao Baba yangu aliye mbinguni hakuupanda utang'olewa. Wacheni wenyewe. Wao ni vipofu, viongozi wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu, wote wawili hutumbukia shimoni." Petro akadakia, "Tufafanulie huo mfano." Yesu akasema, "Hata nyinyi hamwelewi? Je, hamwelewi kwamba kila kinachoingia kinywani huenda tumboni na baadaye hutupwa nje chooni? Lakini yale yatokayo kinywani hutoka moyoni, na hayo ndiyo yanayomtia mtu najisi. Maana moyoni hutoka mawazo maovu yanayosababisha uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushahidi na uongo na kashfa. Hayo ndiyo yanayomtia mtu najisi. Lakini kula chakula na bila kunawa mkono hakumtii mtu najisi." Yesu aliondoka mahali hapo, akaenda kukaa katika sehemu za Tiro na Sidoni. Basi mama mmoja Mkanaani wa nchi hiyo alimjia, akapaza sauti, "Mheshimiwa, Mwana wa Daudi, nionee huruma, binti yangu anasumbuliwa na pepo." Lakini Yesu hakumjibu neno. Basi wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, "Mwambie aende zake, kwa maana anatufuatafuata akipiga kelele." Yesu akajibu, "Sikutumwa ila kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo." Hapo kwa huyo mama akaja, akapiga magoti mbele yake akasema, "Mheshimiwa, nisaidie." Yesu akamjibu, "Si sawa kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa." Huyo mama akajibu, "Ni kweli Mheshimiwa, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka meza ya bwana wao." Hapo Yesu akamjibu, "Mama, imani yako ni kubwa. Basi ufanyiwe kama unavyotaka." Yule binti yake akapona tangu saa hiyo wakati huo huo. Yesu alitoka hapo akaenda kando ya ziwa Galilaya, akapanda mlimani akaketi. Watu wengi sana wakamjia, wakiwaleta vilema, vipofu, viwete, bubu na wengine wengi waliokuwa wagonjwa. Wakawaweka mbele ya miguu yake, naye Yesu akawaponya. Umati ule wa watu ulishangaa sana ulipoona bubu akiongea, waliokuwa walemaa wamepona, viwete wakitembea na vipofu wakiona, wakamsifu Mungu wa Israeli. Basi Yesu akawaita wanafunzi wake akisema, "Nawaonea watu hawa huruma kwa sababu kwa siku 3 wamekuwa nami, wala hawana chakula. Sipendi kuwaacha waende Bila kula, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wakamwambia, "Hapa tuko nyikani, tutapata wapi chakula cha kutosha watu wengi hivi?" Yesu akawauliza, "Mnayo mikate mingapi?" Wakamjibu, "Saba na visamaki vichache." Basi Yesu akawaamuru watu wakae chini. Akaitwaa ile mikate saba na vile visamaki, akamshukuru Mungu, akavimega, akawapa wanafunzi, nao wakawagawia watu. Wote wakala wakashiba. Kisha wakakusanya makombo, wakajaza vikapu saba. Hao waliokula walikuwa wanaume 4,000, bila kuhesabu wanawake na watoto. Basi Yesu akawaaga watu, akapanda mashua, akaelekea katika eneno la Magadani.